Duniani kwa jina la Yesu Kristo. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, manake utakosa kufunuliwa yale mambo ya ndani ya Mungu ambayo Mungu anataka uyafanye hapa duniani, na wewe utakuwa ni mtu mmoja kati ya watu wanaopoozesha nguvu za Mungu duniani. Mungu leo anatembea duniani kupitia mimi na wewe through Holy Spirit. Ndiye anayetufunulia, ndiye anayetuonyesha mambo ya kufanya duniani ili tumdhihirishe Mungu wetu duniani. Usipoyafanya yale maono ambayo Mungu alikuonyesha, ama usipoyafanya yale ambayo Mungu ameweka ndani yako, utakuja kuhukumiwa baadaye, kwa sababu unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kuyafanya yale ambayo Mungu ameweka ndani yako, ili uweze pia kuepuka adhabu kwa jina la Yesu. Lakini Roho Mtakatifu ana mambo anayoyataka kwetu. Ana mambo anayoyataka kwetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11, maandiko anasema, kwa maana ni nani anayejua mawazo ya mtu isipokuwa roho iliyo ndani yake mtu huyo? Vivyo hivyo hakuna ajuae mawazo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Hakuna ajuae mawazo ya Mungu isipokuwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hutujulisha ya kwamba Mungu anataka tufanye nini, Mungu anataka tuelekee wapi, Mungu anataka ufanye nini. Roho Mtakatifu atakujuza, atakuelekeza. Yale anayoyataka Roho Mtakatifu yanaweza kumuongoza mtu anayeamini kukabiliana na mambo magumu yaliyo maishani mwake, kukabiliana na vitu vigumu sana vilivyo katika maisha yake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 6 mpaka wa 7 ya kwamba Paulo na wenzake wakasafiri sehemu za Frigia na Galatia wakiwa wamekatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri neno huko Asia. Walipofika kwenye mpaka wa Misia wakajaribu kuingia Bithinia, lakini Roho wa Bwana Yesu hakuwaruhusu. Unaona, Paulo alikuwa anaishi kwa mwongozo wa Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu anamkataza kwamba usifanye hiki, anaacha. Roho Mtakatifu anamwambia usifanye hiki. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumzuia mtu kufanya kitu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuruhusu kufanya kitu. Swali lililopo leo, je, hayo unayoyaongea mbele za watu wengi, hayo unayoyanena mbele za watu na kusema ya kwamba labda jambo fulani halitakuwa, alafu baadaye likaonekana limetokea, au tukio fulani halitatokea, baadaye likatokea, alafu wewe ni mtumishi wa Mungu, uliongozwa na roho yupi? Ni roho gani aliyekuongoza kuyasema maneno hayo ambayo leo yanakuletea fedheha kama mtumishi wa Bwana? Nataka nikwambie jambo moja, wewe unanisikiliza, kila anayeongozwa na Roho Mtakatifu huwa anayanena yale ambayo Roho Mtakatifu amemruhusu kuyanena. Huwa aneni mambo yake mwenyewe. Ndio maana hata Bwana Yesu Roho Mtakatifu alipomjilia juu yake baada ya kubatizwa, alikaa akasema, jamani, mimi sijawahi kuongea maneno yangu, ila naongea yale ambayo nimemuona Baba akifanya. Manake Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anamfunulia maneno ya kuongea, sio anaongea ongea. Roho Mtakatifu akufunulie vitu vya kuongea, sio unaongea ongea tu unaishia kwenye lawama. Sisi tuliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukiwa na Roho Mtakatifu lazima tuongee mambo yanayotimia na mambo yenye ukweli ndani yake, kwa sababu Mungu wetu ni kweli. Ukiongea vitu ambavyo baadaye vitakuletea lawama, maana yake utaonekana ni muhuni, ni muongo, una Roho Mtakatifu, huna Yesu, una lolote, na utaonekana mtu wa ajabu na mwenye kumpaka Bwana Yesu matope. Aliwakataza wakakataa kwenda kama Roho Mtakatifu alivyoelekeza. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumuongoza mtu kufanya mambo fulani ya kiungu. Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 10. Tunaona baada ya Paulo kuona maono hayo, mara tulijiandaa kuondoka kwenda Makedonia. Ili ni andiko nasoma Matendo ya Mitume 16 mstari wa 10, maandiko anasema baada ya Paulo kuona maono haya, mara tuliondoka, mara tulijiandaa kuondoka kwenda Makedonia, tukawa tunasadiki kwa sababu tuliona kwa hakika kwamba Mungu ametuita kuihubiri habari njema huko. Aliona katika roho, aliona katika roho, katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 28, maandiko anasema Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, nenda kwenye lile gari ukae karibu ushikamane nalo. Unaona, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuongea, anaongea, anaongea. Alisema na Filipo. Kama ndugu zangu, hii ni aibu, ni aibu kubwa kwetu sisi watumishi wa Mungu, ama sisi tunaosema tunamfuata Yesu Kristo, tunaongea mbele ya hadhara ama tunaongea mbele za watu, alafu maneno yale hayatimii, ama tunatamka maneno ya kusema labda vitu fulani havionekani au havitakuja. Unajua mimi tangia hii corona imeanza sijawahi kutolea tamko, sijawahi kuongea. Nilikuwa katika maombi, wala sijaongea kwenye group chochote kwa sababu nilikuwa kwenye maombi. Lakini nimesikia wengi wameinuka wanasema corona haitaingia Tanzania. Si roho yupi aliwaongoza, lakini imeingia corona, imeingia Tanzania. Sasa can you imagine, ni roho yupi aliwaongoza kuyaongea yale? Ni Holy Spirit? Kama ni Roho Mtakatifu, maana yake ni Mungu ameongea. Mungu akiongea maana yake hakitatokea. Mungu akiongea, akistopisha kitu kwamba kitu hiki hakitatokea, ujue ni Mungu ameongea, hakitatokea. Roho Mtakatifu ni Mungu. Nimekuonyesha wadhifa wake ni Mungu. Sasa aliongozwa na nani yeye? Aliongozwa na nani? Mtu anaongea vitu kama hivyo, unaongozwa na yupi? Ni yupi anayekuongoza? Unasema alafu vitu vinatokea, unaleta aibu ndani ya Ukristo. Tunaona Roho Mtakatifu aliongea na Filipo. Roho Mtakatifu aliongea na Filipo akamwambia nenda kwenye lile gari ukae karibu ushikamane nalo. Lakini pia Roho Mtakatifu aliongea na Petro kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 19. Tunaona wakati Petro maandiko yanasema wakati Petro anafikiria juu ya yale maono, Roho Mtakatifu akamwambia, Simoni Petro, watu watatu wanakufuata. Maanake Roho Mtakatifu aliongea naye, aliongea naye. Roho Mtakatifu aseme nawe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu aliongea naye, aliongea naye. Lakini pia Roho Mtakatifu alisema na wale wazee katika mji wa Antiokia. Roho Mtakatifu alisema na wazee katika mji wa Antiokia. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2, maandiko yanasema walipokuwa wakimwabudu Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile maalum niliyowaitia. Roho Mtakatifu anaongea, anaongea. Roho Mtakatifu anaongea, anaongea. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Tutaendelea na hili somo tena baada ya masaa machache yajayo.